Yes, mambo vipi kwa mpendwa mfuatiliaji na mtazamaji wa Swahili Media. Asante sana kwako wewe ambaye umekuwa pamoja nasi kwa kila video tunayokuletea hapa. Lakini kwako wewe ambaye bado huja subscribe channel hii, chini ya video hii kuna maneno mekundu yaliyoandikwa subscribe. Gusa maneno hayo kisha jiunge nasi kupata video zetu mapema zaidi. Leo nimekusogezea habari hii kuhusu mwekezaji wa Simba, bilionea Mo Dewji. Twende pamoja kuanzia mwanzo mpaka mwisho wa habari hii, lakini usisahau kulike na kuachia comment hapo chini na pia kushare link yetu ikawa ni fresh zaidi. Baada ya Waziri Mwakyembe kutangaza kwamba timu inahitaji wawekezaji wa hisa wasiopungua watatu, hali hiyo ilileta sitofahamu ndani ya klabu ya Simba kutokana na klabu hiyo kuwa na mwekezaji mmoja anayemiliki asilimia 49 ya hisa. Mashabiki, wadau wengi wa soka walianza tupa lawama kwa waziri pamoja na TFF kuhusiana na kanuni hiyo mpya. Sasa baada ya kimya cha muda mrefu, mwekezaji wa Simba bilionea Mo Dewji kaibuka na kuandika maneno yafuatayo kupitia ukurasa wake wa Instagram. Aliandika na nukuu, "Nimesikitishwa na mjadala mtandaoni ya kumshtumu Waziri Mwakyembe kwamba ameanzisha utaratibu mpya wa uwekezaji kuwa na asilimia 49 na wanachama kuwa na asilimia 51 ya hisa. Ndugu zangu, si kweli. Utaratibu huu upo tangu mwaka 2017. Kisheria na sisi Simba tumeukubali. Waziri Mwakyembe alituruhusu Simba tuendelee na mwekezaji mmoja. Ndugu wana Simba, mimi nipo na niko na nyinyi, siendi popote. Na sasa tumeshazungumza na serikali na mazungumzo ni mazuri. Na wasihi wana Simba wote, twendeni tukaishangilie timu yetu ya taifa na tukutane Simba Day tarehe 6. Tulianza vizuri na serikali na tunamaliza vizuri na serikali." Naam, hayo ni maneno yake Mo Dewji, mwekezaji wa Simba Sport Club. Ni kwako wewe, comment yako unaweza ka drop kupitia ukurasa wetu huu wa Swahili Media hapo chini. Pia unaweza ka like na kushare link yetu ikawa ni fresh zaidi. Mimi naitwa Sam Dilio, tukutane tena mpaka time nyingine kama hii hapa. Asante sana.